Kitabu cha Mithali sura ya 19 na ya 20. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, ni wakati mwingine tena Mungu anatupa nafasi kuweza kukutana kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunaliinua jina lako, tunakutukuza maana wewe ni wa ajabu. Tunakusifu na kukuabudu kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunaomba utusimamie muda huu tunapoenda kuanza rasmi kipindi chetu. Tunaomba Roho Mtakatifu kiongozwe kwa hekima yako. Nawe simama kama mwalimu wetu, ili yale yote ambayo tunaenda kuyasoma mahali hapa tuweze kuyasoma katika upako wa nguvu zako, na kila mtoto wako aweze kuelewa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana. Ni kipindi kizuri kabisa cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, na leo tunasonga mbele kwa kusoma kitabu cha Mithali sura ya 19 na ya 20. Karibu sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze moja kwa moja usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, nami naitwa Mwalimu Petro.
Mlango wa 19. Afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa midomo aliye mpumbavu. Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. Upumbavu wa mtu hupotosha njia yake, na moyo wake hununa juu ya Bwana. Utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka. Watu wengi watamsihi mkuu ili awafadhili, na kila mtu ni rafiki yake atoaye tunu. Ndugu zote wa maskini humchukia, jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Huwafuata kwa maneno, lakini watamtoweka. Apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu atapata mema. Shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, naye asemaye uongo ataangamia. Maisha ya anasa hayampasi mpumbavu, sembuse mtumwa atawale wakuu. Busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Ghadhabu ya mfalme ni kama ngurumo ya simba, bali hisani yake kama umande juu ya majani. Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye, na ugomvi wa mke kama kutonatona daima. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Yeye aihifadhie amri huihifadhi nafsi yake, bali yeye asiyeziangalia njia zake atakufa. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Mrudi mwanao, kwa maana liko tumaini, wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Mtu wa hasira nyingi atachukua adhabu yake, maana ujapomwokoa hana budi kufanya tena. Sikiliza mashauri, ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Haja mwanadamu ni hisani yake, ni afadhali maskini kuliko mwongo. Kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ila hataki hata kuupeleka kinywani pake. Mpige mwenye mzaha, na mjinga atapata busara. Mwonye mwenye ufahamu, naye atatambua maarifa. Apotezaye mali za babaye na kumfukuza mamaye ni mwana aaibishaye na kuleta lawama. Mwanangu, acha kusikia mafundisho, ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa. Shahidi asiyefaa kitu hudhihaki hukumu, na vinywa vya wasio haki humeza uovu. Hukumu zimewekwa tayari kwa wenye mzaha, na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu. Mlango wa 20. Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba, amkasirishaye huitendea dhambi nafsi yake. Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba, hana kitu. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake.
Mfalme aketie katika kiti cha hukumu huyapepeta mabaya yote kwa macho yake. Nani awezaye kusema, nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi yangu? Vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali, vyote viwili ni chukizo kwa Bwana. Hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake, kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyeyafanya yote mawili. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako, nawe utashiba chakula. Haifai kitu, haifai kitu, asema mnunuzi, lakini akiisha kwenda zake hujisifu. Dhahabu iko na marijani tele, lakini midomo ya maarifa ni kito cha thamani. Twaa nguo yake amdhaminie mgeni, mtoze rehani aliyemdhamini wa wageni. Chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu, lakini halafu kinywa chake kitajaa changarawe. Kila kusudi huthibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili fanya vita. Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake lakini hautabarikiwa. Usiseme, mimi nitalipa mabaya. Ngojee Bwana, naye atakuokoa. Vipimo mbalimbali ni chukizo kwa Bwana, tena mizani ya hila si njema. Mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, basi awezaje mtu kuelewa na njia yake? Ni mtego mtu aseme kwa haraka, kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuweka nadhiri kuulizauliza habari. Mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki, naye hulipitisha gurudumu la kupuria juu yao. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Fadhili na uaminifu humhifadhi mfalme, na kiti chake cha enzi huthibitishwa kwa fadhili. Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Machumbuko ya fimbo husafisha uovu, na mapigo hufikilia ndani ya mtima.